Hapa. Na mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Mbona kuhudhuria mkutano wa Ikulu ndilo swali sasa baada ya Wilson Sossion kukanusha madai ya tofauti kati yake na Mudzo Nzili.
Hivi kuna kijana alikuwa hapo akasikia ati akisema leo tutakuua kama utatoa simu.
Ndugu wawili huko Gilgil wamuua mwenzao mdogo wakidai amepoteza simu.
Atembee tu kwa barabara akiongelesha kila mtu, si iwe tu ati ataonwa na wamoja wengine wasimuone.
Sijui lengo la yeye kuja mahali hapa kamili.
Je, wenyeji wa Kangemi wako tayari kumpokea Baba Mtakatifu? Walioteuliwa kuketi mbele yake wahisi vipi?
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Polisi katika kaunti ya Nakuru wanamsaka mwanamke mwenye umri wa miaka 27 kwa jina la Ruth Kwamboka anayedaiwa kuhusika katika mauaji ya kakake wa umri wa miaka 11. Brian Mayeka aliuawa na ndugu zake wawili baada ya kupigwa na kifaa butu alipopoteza simu ya mkononi. Kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, kisa hicho kimetokea katika eneo la Gilgil.
Masikitiko yalikikumba kijiji cha Echareria, kaunti ndogo ya Gilgil, Kenya, baada ya mauaji ya mtoto wa kiume wa darasa la 5. Kisa kinachodaiwa kusababishwa na hasira iliyowapanda ndugu zake wawili ambao ni wakubwa wake kwa umri kwa zaidi ya miaka 16.
Peana simu juzi ipelekwe kwa moto. Sasa wakati alipeana simu ichukuliwe ipelekwe kwa moto, ikakosa kwenda. Kijana akasema ametupa simu. Sasa na yeye ndugu yake akamfunga sijui na kamba, wakaanza kumnyorosha.
Hata hivyo, marehemu Brian Mayeka alikutana na wenzake na baada ya kucheza kwa muda akagundua kuwa simu ilikuwa imepotea. Nyumbani, hasira ya dadaye na kakae hazikumpa nafasi ya kujitetea.
Na kijana alikuwa hapo akasikia ati akisema leo tutakuua kama utatoa simu.
Dadaye Brian, Ruth Momanyi mwenye umri wa miaka 27 alitoweka baada ya kisa hicho, huku kakae Samuel Momanyi akikamatwa na polisi. Na huku polisi wakimsaka Ruth, wanakijiji wana huzuni kuhusu kisa kilichotokea.
Kuliko kumeza mtoto yao kumweka kwa kaburini. Hapo tunasikia huzuni sana. Sasa na mama yake na anasikia huzuni pale iko.
Ni vibaya kuchapa mtoto kiasi hiyo ati juu ya simu. Heri angetuambia sisi kama majirani tumtolee hata kama ni pesa anunulie mtoto simu kuliko kuchapa mtoto kiasi hiyo.
Brian Mayeka anadaiwa kufariki mara tu alipofika hospitalini kutokana na majeraha yake. Mamaye Sofia Nyabate alikuwa amesafiri kwenda Kisii wakati wa kisa hicho kilichothibitishwa na kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Hassan Barua. Mashirima Kapombe, KTN News.
Wataalamu wa huduma za matibabu wanatia juhudi ili kutafuta suluhu ya kumlisha mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 15 asiye na koo. Kutokana na hali hii, mtazamaji, mtoto huyo sasa analishwa kupitia mipira ambayo imetiwa tumboni mwake, jambo ambalo linalozidi kuiacha familia yake na matumaini finyu. Mwanahabari Francis Otomwa na taarifa na masaibu ya mtoto Sean Telewa.
Kwa takriban miezi 15, haya ndiyo yamekuwa malezi ya mtoto Sean Telewa, mtoto aliyezaliwa na hali iitwayo tracheoesophageal fistula, hali inayomaanisha kuwa hana uwezo wa kula kupitia mdomo, ikiwa lazimu wazazi wake kumpa chakula kupitia mirija hii iliyotiwa tumboni. Njia ya koo yake haijaungana kikamilifu na tumbo, hali inayomfanya mtoto huyo kuyapitia madhila si mchezo.
Chakula haiwezi kukaa kwa tumbo, na ikifika inarudi kwa mapua, kwa mdomo. It's not even vomiting. Inatoka tu. Inatoka tu, inamtesa.
Ni hali ambayo wataalamu wanasema kuwa inaweza kutibiwa kwa njia ya upasuaji, lakini hii yafaa ifanyike mtoto akiwa na umri mdogo. Na licha ya umri wa mtoto huyu, amefanyiwa upasuaji zaidi ya mara 5 bila jawabu mahususi kupatikana.
Tumeendelea kwenda kwa admissions, Shona ameendelea kukonda, kumlisha ni shida, especially kama unatoka unaenda hospitali, carrying food kwenda kumlisha ni ngumu because ile vyombo unatumia kumlisha lazima vitoke kwa sterilized water, mahali pasafi, so you can't move with these things.
We've gone through a lot with baby Sean. I must admit Sean is a fighter. Life has never been the same. The family is no longer together.
Aglabu Sean hupelekwa hospitalini kutolewa uchafu uliojikita kwenye mapafu yake, na ni shughuli ambayo huonekana kumwacha mtoto huyu na uchungu mkubwa.
This is a condition that is usually diagnosed very early in life, probably the first few days in life, because it is life-threatening to start with. It is life-threatening. And the few children that you find with this condition much, much later on in life means that the correct diagnosis was made in the first place. So that was a plus.
Familia hii changa imetumia fedha nyingi kumsaidia mtoto huyu na kuachwa fukara. Ilimbidi Milka kuacha kazi yake ya utaalamu wa kompyuta ili kuwa karibu na mwanaye. Ni hali ambayo imemkurura katika kiza cha hata kukejeliwa na majirani.
It's very hard. So challenges zimekuwa ngumu. Unatembea na mtoto ni mgonjwa throughout, kutembea na chakula kumlisha ni ngumu. Ukijaribu kulisha, the whole crowd is on you. Kwa matatu ukipanda, akikohoa kidogo, kila mtu anakuangalia, yani why, kwa nini?
Justin, mganga wa upasuaji kutoka London, ndiye aliyekuwa wa kwanza kufanya upasuaji wa mtoto mwenye hali hii ya tracheoesophageal fistula kwa mara ya kwanza. Na licha ya changamoto hizi, familia hii bado inaamini kuwa yapo matumaini kuwa mtoto huyu atapata afueni ya yakini.
Somebody who can touch and change the soul, the life of Sean, to kindly contribute.
Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, ikiwa zimesalia siku 7 kabla ya kiongozi wa kanisa Katoliki la Roma ulimwenguni Papa Francis atue hapa nchini, matarajio miongoni mwa waumini wa kanisa hilo yanazidi kupanda, huku hulka yake ya kujihusisha na watu wa tabaka la chini ikimfanya kuratibiwa kutembelea mtaa wa mabanda wa Kangemi hapa jijini Nairobi. Je, wakazi wa eneo hilo watafaidi vipi na ujio wa Papa? Lofty Matambo alizuru sehemu hiyo na hii hapa taarifa yake.
Atakapotua katika ziara yake ya kwanza barani Afrika, taswira hii huenda isimzuie kuzuru Kangemi, ikizingatiwa mafunzo na imani yake yamekuwa ya kutangamana na watu wa haiba za chini. Esther Gashuri ni mmoja wa wakazi zaidi ya 400,000 wa Kangemi watakaotamani kumkaribia Papa. Kisomo cha Esther kilikomea kidato cha tatu. Ajira yake sasa ni hii ya usafi, lakini anafurahia kwa kutobaguliwa. Ameteuliwa pamoja na wenzake kuhudhuria kikao cha Papa hapa Kangemi.
Kwa ujio wake naona tu atatuletea baraka teletele. Unajua kuna ile matarajio mtu anakuanga nayo maishani mwake itakuja kukamilika.
Kikao kitakuwa katika kanisa hili la St. Joseph ambapo washiriki 1200 kutoka mitaa ya mabanda 11 ya hapa jijini Nairobi watahudhuria. Esther akiwa mmoja wao anaamini kwamba mgeni huyo ajapo mwenyeji atapona kivyovyote.
Mimi kulingana na vile naamini kama Mkatoliki, kufika tu hapa St. Joseph the Worker Kangemi ni baraka tu.
Appeals and talks to the politicians to try to strategize some sort of leadership that will also help the people in slums, because the Christ came and he came for the poor.
Kuchaguliwa kwa kanisa hili pamoja na kikundi hiki cha Kangemi Dolly Craft ili kumshonea mavazi rasmi Papa pamoja na yale ya maaskofu wengine badala ya mavazi yake kutafutwa maeneo mengine ya kifahari ni hali inayopigilia msumari mafunzo na misimamo ya Papa, unyenyekevu, huruma za Mwenyezi Mungu, kuwasaidia maskini pamoja na harakati za kuwaunganisha watu wa imani tofauti.
Ningetamani hivi atembee tu kwa barabara akiongelesha kila mtu, si iwe tu ati ataonwa na wamoja wengine wasimuone.
Wakazi wasio wa dhehebu la Katoliki wanaamini kwamba ajapo Papa faida hazitokuwa na mipaka.
Pia naona barabara imejaribu kuwa kutengenezwa kidogo, na mengine Sijajua kwa sababu mimi sina lengo, sijui lengo la yeye kuja mahali hapa.
Hatuna habari anakuja kufanya nini, lakini ni vizuri.
Papa mwenye umri wa miaka 78 sasa ndiye wa kwanza kutoka bara Marekani na wa kwanza kukataa kuishi kwenye kasri la Kiapostoliki na badala yake kuishi kwenye nyumba ya kawaida tu kama waishivyo wengine. Jorge Mario ndo jina lake halisi la kuzaliwa Papa Francis, ambaye ujumbe wa upendo na amani umekuwa mstari wa mbele katika ziara zake zote za kigeni, sawia na itakavyokuwa hapa nchini Kenya, Uganda na Afrika ya Kati. Ujumbe wa usawa na kutokuwa na matabaka ya walalaheri na walalahoi utakuwa mwafaka zaidi katika kuleta usawa humu nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Kangemi, Nairobi.
Naam, mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa. Labda kuelezea tu ile taarifa ya Baraza la Taifa la Kitaifa la Muungano wa Walimu nchini, yani KNUT, limeafikia kukubaliana na mazungumzo ambayo yalifanyika katika ikulu ya Nairobi na kukana kuwa kuna tofauti kati ya katibu mkuu Wilson Sossion na mwenyekiti wake Mudzo Nzili ambaye ndiye alikuwa amehudhuria mkutano huo wiki iliyopita. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Baada ya sintofahamu iliyokuwepo katika chama cha walimu nchini KNUT, Wilson Sossion na mwenyekiti wake Mudzo Nzili walilenga kutuliza uvumi na kauli hizo.
Migogoro ambayo ilikuweko katika chama hii ni kawaida. Majembe yakiwa pamoja hayaachi kugongana, lakini kilimo hakitaisha, au vipi?
There has been no war at KNUT headquarters. There has been a very strong ideological thinking to move the union to the next level.
Ni matamshi yanayoashiria muungano wa KNUT kukubaliana na mazungumzo ya Ikulu wiki jana na kusema kuwa tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC imewalika kwa mazungumzo ya kwanza Jumatano wiki ijayo.
We are not going for collective begging. We are going for collective bargaining agreement. We are not going to sit to be instructed. We are going to sit to agree. And we are not going to start from zero. This is a matter that has been ongoing.
Kauli ambayo sasa ndio imekuwa kibano na mazungumzo hayo yanazingira nyongeza mishahara kati ya asilimia 50 hadi 60.
We expect the Teacher Service Commission to give us a very specific roadmap of quickly having a collective bargaining agreement in place. That has been the contention.
Kinachowachemua roho zaidi ni mojawapo ya malengo haya ni mazungumzo ya mishahara ya walimu ya mwezi Septemba, ambayo hadi sasa TSC imekaidi agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwalipa walimu haraka iwezekanavyo.
Heshimu agizo la rais, toeni mshahara wa Septemba kwa walimu mara moja, ili kila mmoja aone kwamba tunafuata, isiwe ni chama cha walimu peke yake kinafuata maagizo, lakini wale waajiri wa chama.
Ikiwa kongamano la wanachama linabisha hodi mwezi Disemba tarehe 8, 9 na 10, KNUT ipo mbioni kuwa sahani wakati huu haitakuwa tupu kwa mwalimu ambaye amekuwa akipigania haki yake kupitia migomo na maandamano.
Ndiyo matakwa ambayo KNUT inashikilia msimamo kuwa kamwe hawatolegeza kamba katika azma yao ya kuwafaa walimu. Lakini fahamike, miungano ya walimu na TSC wamekuwa wakilumbana kwa muda sasa, na itasubiriwa kuona ni vipi iwapo mkutano wa tarehe 28 utazaa matunda au itakuwa ni mkutano wa malumbano. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Jioni hii kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars kimerejea mwendo wa alasiri kutoka Cape Verde ambako walichuana na wenyeji katika michuano ya raundi ya pili ya kutafuta nafasi ya kufuzu katika kombe la dunia. Japo walifungwa mabao 2-0, mkufunzi Bobby Williamson anasema kuwa kikosi chake kilijitahidi kadri ya uwezo waliokuwa nao. Mtazamaji, unafahamu zile changamoto ambazo walipitia, lakini wamerudi, na taarifa hiyo itakujia mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Tukiendelea na taarifa nyingine, mwendeshaji mashuhuri wa magari ya Safari Rally hapa nchini Kenya alijiondoa kutoka kwa makala ya mwaka huu ya mashindano ya East Africa Classic Safari Rally baada ya gari lake kukumbwa na matatizo ya kiufundi. Mashindano haya ambayo yanarejea baada ya kutokuwepo kwa muda wa miaka miwili yaling'oa nanga hii leo asubuhi mjini Mombasa, huku washiriki wakiwa tayari kuzuru sehemu za pwani ya Kenya kama vile Mombasa na hata Kilifi kabla ya kuelekea katika eneo la Samburu. Mashindano haya yatawalazimisha madereva kupambana na sehemu zilizo na milima nchini Kenya na hata Tanzania kabla ya kukamilika tarehe 27 mwezi wa Novemba katika eneo la Taita. Kulingana na waandalizi wa mashindano haya, sehemu nyingi ambazo zitakazotumika mwaka huu hazijawahi kutumika hapo awali na zinatarajiwa kuwapa washiriki changamoto sihaba. Mashindano ya leo yalizuru katika maeneo kama vile ya Kilifi, Kasava, Kagombani, Gongoni na hata Sososbora.
They drive down into Tanzania, into Manyara, into Arusha, they come back into Taita, and the finishing is on Friday at White Sands. So hopefully by lunch Friday, the first car should be checking in. It's going to be a nice rally, a tough rally, because it's got a lot of rain. So it's not just speed, but it's also going to be skill.
Kwingineko, wachezaji 22 chipukizi wa mchezo wa raga chini ya wakfu wa Shamas wamesafiri kuelekea Uingereza kwa mashindano ya mafunzo ya raga. Kikosi hicho, mtazamaji, kimekuwa kikifanya mazoezi yao kwa muda hapa nchini na matumaini yao ni kuboresha matokeo yao ya mwaka uliopita pamoja na kupata mafunzo ya kutosha.
Baada ya mazoezi ya muda humu nchini, wachezaji wasiozidi miaka 16 wa wakfu wa Shamas walisafiri kuelekea Bristol kwa mashindano pamoja na mafunzo ya raga. Kikosi cha wachezaji 22 pamoja na wakufunzi wao 4 wanatarajiwa kuimarika katika kipute ambacho wanaamini kuwa kitakuwa ni cha manufaa sana katika ukuzaji wa talanta na vipaji vyao. Kikosi cha wakfu wa raga wa Shamas, wachezaji wasiozidi miaka 16 watafungua kampeni yao kule Bristol na mechi ya kwanza tarehe 23 mwezi huu dhidi ya kikosi cha Festive kabla ya kuchuana na Clifton tarehe 25.
So what we are trying to do is get the kids involved in rugby from the age of 6, 7 onwards, so that by the time they reach that 14, they already have a firm grasp of the game.
Felix Otieno Ochieng mwenye umri wa miaka 14 ndiye nahodha wa kikosi cha Shamas, huku msaidizi wake akiwa ni Sylvester Mkwaba Indonya, na riao ni kuwa na matokeo bora. Kando na raga, wakfu wa Shamas wafunza wachezaji wachanga kutoka vitongoji duni maadili mema katika jamii.
Tangu niingie rugby sikuwa najua kitu yoyote. Vile nilianza kutrain na Coach Mary, ndo sasa tukachaguliwa, ndo sasa kukuja KCA University tukatrainiwa, sasa ndo sasa tumechaguliwa kwenda tour.
I feel so excited because it is my first time to go up country, and also I am the first in our family to board a plane.
Mwaka jana kikosi cha Shamas kilipoteza mechi 2 pekee kati ya 8 na wanatarajia kufanya vema zaidi mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kutazama taarifa hizi kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Tutakuwa na makala ya afya yako tukiwa na mjadala wa ugonjwa fulani ambao tutakuwa na daktari ambaye atatueleza madhara yake na dawa yake ni ipi. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.